Yesu asifiwe wapendwa wangu. Hii ni maalum kabisa kwa ajili ya marafiki zangu katika Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu wote kwa jina la Yesu na ninakiri kwamba bado nawapenda, kwa sababu hii ni amri mpya ambayo tulipewa, pendaneni. Kwa hiyo mimi nakiri nawapenda. Haleluya. Nawapenda wote wote. Unajua katika hii dunia kuna marafiki wale wazuri ambao waliwekwa maalum kwa ajili ya kukusogeza hatua mbele. Unawajua ni wapi hao? Ni wale wanaokuchukia, ni wale wanaokufuatilia maalum ili wakukosoe. Nawapenda pia hao. Haleluya. Lakini wapo wanaonipenda kiukweli. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nasema wote ni marafiki zangu. Nataka nikupe siri moja. Siku moja Mungu akaniambia ya kwamba usiwachukie wanaokuchukia kwa sababu wanakusaidia. Akanipa mfano wa Yusufu, mtumishi wa Mungu. Ndugu zake walipomchukia, walipomuona yeye ni mbea, kumbe wakawa sababu ya kumpeleka kwenye hatima yake. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna siku moja nilitukanwa sana kwenye mitandao. Baada ya kutukanwa, kuna mtu mmoja mwenye hekima akasikiliza huko huko na akanipenda. Akaanza kufikiria kwamba huyu mtu anayezungumziwa ni mtu wa namna gani, akaamua kunifuatilia, na kupitia kunifuatilia akagundua ukweli. Kwa hiyo mimi nawapenda wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mbele yenu watumishi wa Mungu, nimesimama kwa ajili ya kualika na kuwakaribisha kwenye kongamano la toba, toba kwa ajili ya bara la Afrika. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu ninakukaribisha. Hili kongamano litaanza tarehe 26 mwezi wa 6 mpaka tarehe 28. Maana yake ni siku tatu za nguvu, siku tatu za maombi kwa ajili ya toba ya Afrika, kwa ajili ya kuomba Mungu arudishe uamsho katika bara la Afrika. Ngoja nikuibie siri. Siku moja Kristo alipokuwa anazungumza na mimi akasema hivi, sikiliza Esther nikwambie kwamba wokovu haukutoka Ulaya, wokovu umetoka Afrika. Sasa ukitaka kujua hizi siri, hebu njoo kwenye hilo kongamano tuwe Mungu kwa kadiri ya Mungu atakavyotuwezesha, Mungu atatupa neema ya kuelezea namna Kristo alivyozungumza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mtu wa Mungu nikukaribishe kwenye hili kongamano, usikose mpendwa wangu. Ni vizuri uniunge mkono, ni vizuri twende pamoja, kwa sababu sikiliza, hili kongamano alipoagiza hakusema niombe peke yangu, alisema tuombe. Kwa hiyo ninaamini ya kwamba watumishi wa Mungu tutakuwa pamoja katika hili kongamano. Bila kusahau tutakuwa live katika TV zetu pendwa, Bado Kuna Ushindi TV pamoja na Promova TV. Haleluya. Tutakuwa live hizo siku. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu nikukaribishe, lakini kwa mawasiliano zaidi ukitaka kuwasiliana na mimi, na nikukaribishe kwa namba hii kwa watu ambao wako nje na ni kujumuisha 255 76 30 99 6. Nitarudia, kujumuisha plus 255 0 55 76 30 99 367. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza kuwasiliana na mimi kwa njia ya WhatsApp na kwa aina yoyote unaweza kunipata. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na wapenda wote, ni mimi mtumishi wako Esther Emmanuel Masanja, na Mungu akubariki sana.